Jamii wilayani Uvinza mkoani Kigoma imetakiwa kuwajengea misingi ya kujiamini na kupenda masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati maarufu kama STEM wanafunzi wa kike ili kuongeza ushiriki wao kitaaluma katika eneo hilo kutokana na kuwa nyuma na mwamko mdogo wa kusoma masomo hayo. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani wakati akifungua mashindano ya ubunifu za sayansi kwa shule za sekondari 9 wilayani humo, na kwamba kuwainua na kuwahamasisha wasichana kuamini katika uwezo wao, taifa linaweza kupata kizazi kipya cha wanawake wabunifu, wanasayansi na wataalamu wa teknolojia wanaoweza kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya nchi.
Na tafiti zinaonyesha kwamba kadri elimu inavyopanda juu, watoto wa kike wana drop, wanakuwa wachache. Sasa tunataka tuwajengee uwezo, wajiamini. Akili ulio nayo ni sawa na mtoto wa kiume.
Kwa swala zima la ufaulu kwa watoto wa kike katika halmashauri yetu ya wilaya Uvinza umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano 2023-24 ufaulu umeongezeka kwa asilimia 2.53. Kwa hiyo tunaona hamasa ya watoto wa kike kupenda na kusoma masomo ya sayansi inaongezeka kadri miaka inavyokwenda.
Kila shule iliweza kuwasilisha kazi yake, ambapo wengine tulijifunza kazi hiyo na pia kupata uelewa, kwa sababu tuliweza kuelezewa kwa kina zaidi na tukapata uelewa wa kina zaidi.
Nawashauri sana wasio wanakimbia masomo ya sayansi, kwa sababu masomo ya sayansi ni masomo ambayo yana faida kubwa katika maisha ya kila siku.